Hii document wanasema wamekata rufaa tarehe 26 mwezi wa 8 2024. Lakini leo hapa huyu kijana ameileta hii ni tarehe 28 mwezi wa 9, yani mwezi mmoja na siku mbili. Alafu document inataka kwenda tarehe 2 Oktoba. Document inataka kwenda tarehe 2 Oktoba. Imeletwa leo tarehe 28. Nadhani watu wa sheria hapo
Au ndo ile aliyosema ndoa ya Tanganyika na Zanzibar?
Sijui.
Au ndo ile ya Bagamoyo aliyosema kuna ardhi itakayopotea? Hapana, nayo nina mashaka. Au ni ile ya kukemea mamlaka ya Tulia na CCM kwamba utawala wao utaanguka kama Babeli. Wadogo zangu, kikosi kazi, tumuulize mtumu hakimu.
Mimi nilikuwa najiuliza sana kwamba ni nini kimemuweka ndani, au ni kusema Said Hussein Masoro ameua mtoto. Najiuliza, sijui ni nini hicho kilichofanya Mbarikiwa afungwe. Mbona adhabu waliompa kufungwa miaka 3 na kesi hii aliyofungwa kwayo haifanani na adhabu aliyopewa? Sijui ni lipi. Naomba nijibiwe, naomba nijibiwe jamani, nimechoka.
Aha, au ni kwa sababu Mbarikiwa alisema waacheni watoto, yani si.
Kwa maana nyingine wao wanataka wanachotaka kwamba mimi wanatakiwa wapate ushindi wao vyovyote iwavyo, lolote liwezalo kuwa. Yesu alipohukumiwa kuuawa hakuzuia chochote, alimadamu ilikuwa iwe hivyo. Ikiwa mimi mwisho wa siku nimeandikiwa kufa pamoja na mwanangu baada ya mateso ya siku nyingi, kwa sababu ikumbukwe mimi nikienda gerezani ni vigumu sana kuwa hai kwa sababu ya mambo mengi ambayo nimeendelea kuongea na nitaendelea kuyaongea. Kwa hiyo unayemuona kijana hapa ni dalali wa mahakama, ndiye aliyetumwa anisainishe hii document na nimesha isign, na hatimaye yeye karibu sasa anaondoka. Mimi nimeona nizungumze mawili matatu hapa. Ikumbukwe mimi hii kesi nilienda kushtaki mimi polisi, lakini baadaye polisi walipindua wakanishtaki mimi. Kama hiyo haitoshi, mpaka hapa kuna kesi nimeshtaki polisi. Polisi hawajachukua hatua zozote dhidi ya ile kesi. Wanasema huyu aliyekuambia utapotea, hatuoni kosa la moja kwa moja. Bila shaka jamhuri haijaona kosa la moja kwa moja la mtu yule. Na kwa uzoefu nilio nao naona nazo ni kesi tu ambazo kesho na kesho kutwa tunaweza kugeukia. Mtu amesema atakupoteza, amesema ameweka watu ambao walikuingilia kinyume cha maumbile, kasema mambo mengi sana, utapotea. Yote hayo jamhuri hawajaona kesi pale, wanafanya uchunguzi, lakini za kwangu mimi wako active. Hata nishtaki mimi kesi imegeuka. Mimi niwaambie, Yaliandikwa, hii ni dunia. Yesu katika mazingira ambayo hana hatia yoyote alihukumiwa kifo. Na mimi ninachojua kwamba vyovyote walivyojipanga, jambo moja ambalo la kufahamu, nadhani wengi watu wa sheria mtakuwa mnajua hii document wanasema wamekata rufaa tarehe 26 mwezi wa 8 2024, lakini leo hapa huyu kijana ameileta hii ni tarehe 28 mwezi wa 9, yaani mwezi mmoja na siku mbili. Alafu document inataka kwenda tarehe 2 Oktoba. Document inataka kwenda tarehe 2 Oktoba. Imeletwa leo tarehe 28. Nadhani watu wa sheria hapo mna jambo la kujua kwamba ni kwa nini utaratibu uwe kwa sura kama hiyo. Kwa hiyo asante sana kwa kufuatilia. Bila shaka mengine tutayaongea kwa muda utakaokuwa ukiendelea. Bila shaka umetokea wasaa mwingine wa kuwa na updates nyingi za kuhusiana na mateso ambayo tumeendelea kuyapitia kwa sababu ya ukweli na haki. Na nikwambie tu, jambo lolote la haki na la kweli tutaendelea kulisema kwa nguvu zetu zote na mpaka pale itakapoishia. Jambo lolote hilo la haki lililo la kweli tutaendelea kulisema. Kwa hiyo sasa, asante kwa update hii kidogo. Bila shaka tutakujia tena kwa utulivu mwingine tutakapokuwa tunaifafanua. Ni hayo tu kwa sasa. Asante. Haya basi, umekucha.
E Mungu, usiponitambulisha mwenyewe siwezi jitambulisha, kwani hata hapa nilipo umenitambulisha wewe, vinginevyo ningepotelea Kasanga kule kijijini. Mimi mwenyewe siwezi jitambulisha, hata hapa ni wewe umenitambulisha, vinginevyo ningeshasahaulika. Kwa akili zangu mwenyewe siwezi jitambulisha, kwa elimu yangu, ukoo wangu, historia yangu, singefanya chochote, nisingekuwa hivi. Mungu usiponitambulisha, Baba, mwenyewe siwezi